Karibu tena kwenye GSP Swahili, channel inayokuletea maudhui bora ya fasihi na filamu za Kiafrika. Leo nimekuletea hadithi ya riwaya maarufu Things Fall Apart iliyoandikwa na Chinua Achebe. Habari njema ni kwamba riwaya hii inatarajiwa kutengenezewa filamu mpya itakayoongozwa na mwigizaji maarufu Idris Elba, na matarajio ni kuwa itakuwa na athari kubwa katika kuwapa hadhira taswira halisi ya simulizi hii muhimu. Riwaya ya Things Fall Apart inaangazia kwa kina maisha ya jamii ya kabila la Igbo nchini Nigeria, ikionyesha jinsi ujio wa wakoloni na wamisionari ulivyoathiri jamii za kiasili. Hadithi hii inamfuata shujaa wa kijiji cha Umuofia, Okonkwo, mwanamume mwenye nguvu na ushawishi mkubwa ambaye anapitia changamoto kubwa kutokana na mabadiliko yanayoletwa na ukoloni. Sehemu ya kwanza. Okonkwo ni kiongozi mashuhuri wa kijiji cha Umuofia. Alijipatia heshima kutokana na ushindi wake wa mieleka na ujasiri wake katika vita, lakini safari yake haikuwa rahisi. Alikuwa katika familia maskini chini ya baba yake Unoka, ambaye alikuwa mvivu na mlevi. Kwa hiyo, Okonkwo aliamua kwa dhati kwamba maisha yake yatakuwa tofauti. Anajitahidi kwa nguvu zake zote kujenga jina lake na kuwa na hadhi kubwa kijijini. Katika kijiji cha Umuofia, Okonkwo anafanikiwa sana. Ana wake watatu na mashamba makubwa ya mtama na mihogo. Yeye ni mmoja wa viongozi wa kijiji na amechukua nafasi ya kuwa mwamuzi katika mambo mengi ya kijamii. Lakini licha ya mafanikio haya, Okonkwo anahangaishwa na woga wa kuwa dhaifu. Hofu hii inamfanya awe mkali kwa familia yake na hata kwa watu wa kijiji, kwani anaamini kuwa ukali na nguvu ni ishara ya uongozi bora. Siku moja, kijiji cha Umuofia kinashiriki kwenye mkutano wa kutatua mgogoro na kijiji jirani. Ili kumaliza mgogoro huo, kijiji cha jirani kinatakiwa kuleta kijana mdogo aitwaye Ikemefuna kama fidia. Ikemefuna anaishi na Okonkwo kwa miaka kadhaa na wanajenga uhusiano wa karibu kama baba na mwana. Hata hivyo, maagizo kutoka kwa wazee wa kijiji yanatolewa kwamba Ikemefuna lazima auawe ili kufidia kosa lililofanyiwa na kijiji chake. Okonkwo anaambiwa asijihusishe na tukio hilo, lakini kwa sababu ya hofu ya kuonekana dhaifu mbele ya wazee wenzake, anachukua jukumu hilo na kuamua kumtoa uhai Ikemefuna mwenyewe. Tukio hili linamwathiri kisaikolojia Okonkwo, lakini anaamua kuficha maumivu yake kwa kuendelea na maisha kana kwamba hakukuwa na tatizo lolote. Sehemu ya pili. Baada ya kifo cha Ikemefuna, mambo yanaanza kumwendea mrama Okonkwo. Wakati wa mazishi ya kiongozi wa kijiji, Okonkwo bila kukusudia anampiga risasi na kumuua kijana wa kabila lake. Kwa mujibu wa mila za Umuofia, kitendo hiki kinaonekana kuwa ni dhambi kubwa. Hivyo, Okonkwo anafukuzwa kutoka kijijini pamoja na familia yake kwa kipindi cha miaka 7. Anaenda kuishi katika kijiji cha mama yake ambako anaanza kujenga maisha mapya akiwa mbali na kijiji chake alichokizoea. Katika kipindi cha uhamisho wa Okonkwo, mabadiliko makubwa yanaanza kutokea katika kijiji cha Umuofia na maeneo mengine ya Igbo. Wamisionari wa dini ya Kikristo wanaingia na kuanza kubadili imani za watu. Wazee wa kijiji wanapinga dini hiyo mpya, lakini baadhi ya wanakijiji, hasa wale wasio na nguvu kiuchumi na kijamii, wanaikumbatia dini ya Kikristo kwa sababu inawapa nafasi na sauti. Mmoja wa watoto wa Okonkwo, Nwoye, anaamua kujiunga na Wakristo na kubadili imani yake. Kitendo hiki kinamkasirisha sana Okonkwo, ambaye anaona kwamba mwanawe amewasaliti yeye na mababu zake. Wakati huo huo, serikali ya kikoloni inaanza kuingiza sheria mpya ambazo zinapunguza nguvu za wazee wa kijiji. Serikali inajenga makanisa, shule na hospitali, ikileta mabadiliko makubwa katika maisha ya kila siku ya wanakijiji wa Umuofia. Hali hii inachangia zaidi kuvunja mfumo wa jamii na utamaduni wa kijiji, jambo ambalo linamchanganya sana Okonkwo. Sehemu ya tatu. Baada ya miaka 7 ya uhamisho, Okonkwo anarudi kijijini kwake, lakini anakuta kijiji kimebadilika kabisa. Wakoloni wamejenga makanisa na jamii imeanza kugawanyika. Wanakijiji wenzake wengi wameshakubali mfumo mpya wa maisha na wanaona kama hakuna njia nyingine zaidi ya kukubaliana na mabadiliko haya. Okonkwo anajaribu kuhamasisha vita dhidi ya wakoloni, lakini anagundua kwamba watu wake hawako tayari tena kupigana. Kwa uchungu mkubwa, Okonkwo anajua kwamba heshima yake na mila za mababu zimedharauliwa. Ili kulinda heshima yake ya mwisho, Okonkwo anaamua kujitoa uhai kwa kujinyonga, kitendo ambacho katika jamii yao kinachukuliwa kama dhambi kubwa. Lakini kwa Okonkwo, hii ni njia ya mwisho ya kulinda heshima yake na kukataa kukubali mabadiliko yaliyoletwa na wakoloni. Hitimisho. Things Fall Apart ni riwaya inayotoa taswira kamili ya changamoto ambazo jamii za Kiafrika zilipitia wakati wa ujio wa ukoloni.
Hadithi ya Okonkwo ni mfano wa jinsi ukoloni ulivyochukua mamlaka na nguvu kutoka kwa viongozi wa kimila na kuvunja mifumo ya kijadi iliyoaminika kwa miaka mingi. Chinua Achebe ametumia riwaya hii kufikisha ujumbe wa kutetea na kuheshimu mila na tamaduni zetu, huku akionyesha jinsi ukoloni ulivyovunja na kubadilisha maisha ya Kiafrika kwa njia ambazo zinaendelea kuathiri jamii hadi leo. Kwa hiyo, wapenzi wa fasihi na hadithi za Kiafrika, riwaya hii inakuja kama filamu na Idris Elba atakuwa mmoja wa wahusika wakuu. Usikose kutazama na endelea kutazama GSP Swahili kwa uchambuzi zaidi wa riwaya na filamu hizi zenye ujumbe mzito. Asante kwa kutazama. Tafadhali acha maoni yako na maoni kuhusu riwaya hii hapa chini, na usisahau kusubscribe kwa maudhui zaidi ya kipekee. Ni mimi Mzungu ya Mchongo, hadi wakati mwingine, kwa heri.